Comrade Hashir amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wa vyuo na vyuo vikuu ufanyika katika ukumbi wa kampasi ya Suza Mchanga Mdogo mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuthamini juhudi zinazofanywa na vijana hao na kutatua matatizo yanayowakabili.
Chama cha Mapinduzi kinategemea sana vijana, na sisi vijana ndio nguvu katika taifa letu hili. Hivyo basi, Chama cha Mapinduzi kama tunavyojua ni chama cha wakweli na waathirika, lakini kupitia hilo chama chetu kikaweka utaratibu wa kusoma na kikaleta idara ya wasomi kwa maana ya wasomi. Hivyo chama chetu kinawatambua vikali wasomi wa nchi hii, lakini sisi kama mkoa wa Kaskazini Pemba tunawatambua vizuri wasomi wa nchi hii.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa vyuo na vyuo vikuu, katibu mstaafu wa SUNET ndugu Abdulatifu Sudi ameeleza matatizo wanayokutana nayo, huku katibu wa SUNET mkoa wa Kaskazini Pemba akiahidi kutoa mashirikiano ndani ya chama na nje ya chama.
Kuu ya Kaskazini Pemba zinazorotesha harakati za chama kwa vijana wetu. Hivi vijana wa tawi matawi haya wanakumbana na changamoto hiyo, kutusaidia kuzitatua changamoto zote zinazokabili tawi letu na matawi mengine ya vyuo na vyuo vikuu.
Tunatakiwa kukipigania, kukitetea na kuwapigania viongozi wetu, lakini pia kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa 2025 kwa kishindo, ikiwa ni asilimia kubwa tunachangia sisi wasomi katika kukipeleka Chama chetu cha Mapinduzi madarakani 2025. Pia tunalo jukumu la kuwashawishi wenzetu ambao wako ndani ya chuo na nje ya chuo.
Naye mwenyekiti wa SUNET mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Khalifa Shaibu Kaimu amewataka vijana hao kutunza amani iliyopo ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza.
Tukichafua amani hakuna chochote ambacho tunacho. Leo hii hata kama kuna mtu unampenda, siku nchi ikivurugwa, kila mmoja ataelekea upande wake kabla ya kiama. Sisi wenyewe. Imara, sisi imara.
Katika mahafali hayo, Comrade Hashir alikabidhi kadi za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na vyeti vya wanafunzi waliofanya vizuri. Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamis.